Yo, karibu ndani ya Mkali Talk Show. We back again katika mada zetu na mijadala. Kumbuka nilikwambia tutakuwa na Mr. Kubuya like always, kila siku, kila wakati, kwa sababu ya kujadiliana mambo ya kijamii, mambo yanayo happen kwenye community yetu ya Marekani, ya Waafrika, dunia nzima. Karibu sana Mr. Kubuya.
Mkali Talk Show, asante kunikaribisha kwa kipindi hiki.
Ndio. Mara ya kwanza tuliongea tukazungumzia short story ya maisha yako, lakini leo nataka nijue vile vitu unavyovifanya tofauti na kusaidia jamii katika mazungumzo.
Tofauti na kazi nafaa ya jamii, kazi ya jamii nasaidia kila mtu yeyote ambayo anahitaji kazi Marekani kwa bure, application bure, hiyo iko parmi kazi ya mimi nafanya kwa serikali.
Ndio.
Lakini baada ya kazi ya serikali natumika kazi ya kibinafsi, yote ni kusaidia jamii.
Okay.
Ukiwa na shida ya green card ama kukuongoza nafasi unaweza pata rendezvous ya kupata hiyo mabahasha ambazo zinaenda kwa immigration, unicontact, naweza kusaidia kupigia hospitali kubwa, wanakupatia rendezvous.
Ndio.
Na kwa kuongeza kwa hiyo natumika kazi ya tax return.
Okay.
Ukitatumika tax return yenye haina uongo, haina ndani kitu ya manyanga, ile ya ukweli, kuja kwa Kubuya utarizika sana.
Aha.
Natumika pia travel document. Umeishi hapa, unatarudi nyumbani kuangalia namna gani nyumbani wapo wa familia, kuja na kusaidia na application ya travel document.
Okay.
Unataka pata citizenship, unicontact tu, naweza kusaidia na vitu mbalimbali, vitu mingi ambavyo naweza kushauria mtu na mnajikuta uko stable kwa kazi ambazo mimi natumika hapa Marekani.
Uko stable kabisa. Kwa hiyo watazamaji, kama mlivyosikia, anajaza tax, anasaidia kufanya application ya travel document, uraia, anakusaidia application ya aina yoyote.
Yeah.
Nitaweka namba yake hapo chini, utamtafuta kwa time yako. Moja kwa moja tudondoke kwenye mada yetu.
Asante.
Wiki iliyopita tulizungumzia mada yetu ambayo inahusiana na vitu gani vya kuzingatia unapokuja USA.
Ndio.
Mada hii ina vipengele vitatu. Wiki iliyopita tulizungumzia kipengele cha kwanza kilichokuwa kinasema kutii sheria ya USA na kujifunza lugha. Lakini leo tunakwenda kugusia kipengele cha pili ambacho kinasema toa matarajio ya kutajirika bila kufanya kazi na ujifunze jinsi ya kufanya kazi kwa bidii. Hii topic ni kubwa sana na kwa asiyekuwa na uelewa hawezi kuelewa, ili ujue jinsi gani utaishi kwenye mji wa watu.
Ndio.
Na kwa sababu katika kushaurika ndo watu watakwambia Marekani unaweza ukapata pesa kwa njia hii, kwa misingi hii, kwa misingi hii. Kwa hiyo usije ukajua kwamba umefika Marekani tu utakuwa tajiri ghafla. Tunachojaribu hapa kuangalia ni kutoa zile idea za watu kufikiria kwamba anapofika Marekani atakuwa mtu mkubwa, billionaire, Bill Gates atakuwa tajiri. Wengine wanakuja wamekopa mamikopo makubwa makubwa sana huko. Wanakuja wana madeni, wanajua kwamba wanaenda kuilalia hela. Huku ndiko nataka tubesi sana katika siku ya leo. Sasa ndio maana nataka nikuulize wewe ambaye ni kiongozi, unasimamia watu katika mambo tofauti tofauti, katika kuwafanyia application, kuwa advise. Hili unamwambiaje mtu ambaye alikuja na matarajio ya kutajirika bila kufanya kazi? Unamwambia kitu gani ambacho kitamsera mind yake isikae kizembe?
Ya, asante Mkali Talk Show. Nchi hii ni nchi ya hesabu. Usipofanya hesabu mara mingi utakuta ya kwamba umeingia kwa esheki. Kwani kazi zozote hata uchuruzi ni sherti ukuwe na mipangilio. Kumekuwa utofauti kidogo. Wakati tulitoka Afrika tuliwazia Ulaya nafasi ambapo kuna manyumba tu ya yenye iko tofauti na nyumba za kwetu nyumbani. Tulipofika tulikuta iko tofauti na hiyo ambayo tulitarajia. Hata kwa utajiri kutakuwa huo utofauti. Mtu anajua akifika mara moja atakuwa bilionea, kumbe ukifika huku nafasi ya kuchapa kazi.
Okay.
Na wakati mtu amekuja alitarajia vitu vingi ambavyo anakuta kuna utofauti kuliko ajipange, Mara moja unakuta anakosa nafasi ya kuweka mind, na huyo mtu utamkuta na matatizo mengi.
Mm.
Utajiuliza kwa nini mtu huyu iko Marekani na matatizo imemjaa hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati unafika Marekani, hata kwa orientation walisema Marekani ni kama mlima, unaanza chini, unapanda juu, tena unashuka, kisha utapanda na ndio unabakia hapo hasa kwa platform.
Kwenda juu.
Kamata wakati uko mpya, tunakukamata kama baby. Hey, panda kwa gari tuende kwa hospital.
Mm.
Panda hivi tukufanyizie kitu hiki. Oh, chakula imeisha mnyumba, panda gari tuende tuhemee. Lakini baada ya miezi 3, huyo mtu ambaye alikuwa anakukamata kama baby, utaanza mpigia simu, hapatikani kwa simu.
Mm.
Unaanza mwambia nifanye nini, haumuoni. Na ulitarajia mengi kutoka kwake.
Mm.
Kumbe ukikuja hiyo wakati iko na kushauria mambo ya kwanza, zingatia hiyo mambo kwanza, ndiyo mwanzo ya utajiri hiyo.
Ah.
Ukisikia hiyo mashauri ya kwanza wakati unafika Marekani, utakuwa namna ya kujipanga. Utaenda maliza miezi 3, unajua utafanya nini, umeshajua kufanya budget. Kwani iko aibu wa kusaidia kwa mfano na 1500 ya kulipa nyumba, kwani tunajua watanilipia miezi 6 pana.
Mm.
Hiyo calculation tutakuwa na mada ya hiyo pesa iko namna gani, inahesabiliwa namna gani, itakuwa tu mada ya hiyo pesa peke yake, ili iweze kusaidia watu wetu waweze kuchunga pesa yao vizuri na waweze kuelewa.
Mhm. Yeah. Kuelewa.
Kwani wakisave, sisi watu wa Afrika tutaendelea juu zaidi, tutapata pesa, tutatembeza magari nzuri, tutaishi hapa bila makosa makosa, na watakuta ya kwamba tunainuka na tutasaidia nchi zetu. Nchi zetu zitakuwa mzuri, zitaendelea, zitakuwa zenye thamani, na kwa kweli tutaweza kujipanga kama watu wengine.
Okay. Okay.
Utajiri unaanza na wewe mwenyewe kujipanga vizuri. Usipojipanga vizuri, ni mwanzo ya kurudi nyuma, ni mwanzo ya kuanza laumia watu wengine. Huyu hakunisaidia kwa wakati, huyu nimempigia apokea pale. Umeshafaa hapa miaka 2, miaka 3, jiulize unaenda wapi, unatoka wapi.
Mm. Unatoka wapi?
Utajiri ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo wale watu wanaokuja na fikra kwamba wanafika na wanatajirika leo, unawaambia nini wewe?
Au hiyo mafikiri waipunguze, wazingatie kwanza kitu gani wamekimbia nchi zao.
Mm.
Wajue nimeenda tafuta maisha ya watoto. Panga maisha ya watoto, ukisha panga maisha ya watoto vizuri, alafu panga maisha ya jamii, jamaa yako vizuri. Kupanga maisha ya jamaa, tuko ba responsable wa familia zetu.
Mm.
Utajiri ya pili, tengeneza credit yako. Kama unatumika fasi moja, uko na paycheck yenye iko haibadiliki juu ushindi yake kazi.
Mm.
Kila mara unachunga schedule yako mzuri, uko na sifa nzuri kwa kazi, ni mwanzo ya utajiri Marekani.
Okay.
Chunga schedule yako vizuri, zingatia kazi, amweke hiyo kazi wakwambie hii kampuni imehama ama kumekuwa tatizo fulani.
Au kuna mabadiliko yote?
Dola moja haiwezi acha unahama na hauhesabie advantage.
Okay.
Ndio kwa maana Bwana Mkalijoni, angalia mtu ambaye anatumikia dola 12 na yule anatumikia dola 15.
Mm.
Ukiingia kwa karatasi hiyo vitu inaomba tunaanza vihesabia, utakuta paycheck inapishana dola 10, dola 20. Kumbe inaomba tuikae tujue hii pesa ya Marekani tutaipata je?
Mhm.
Food stamp yangu nitaichunga namna gani iweze kubaki na niendelee kutumika?
Mm.
Medicaid yangu naihesabia namna gani ndani ya jamaa ili niendelee kuwa na Medicaid na niendelee kutumika pesa na nisaidie jamaa zangu zaidi na nifanye project zangu vizuri.
Mm. Pate kwanza kinywaji. So kwa huyu mtu ambaye anakuwa na matarajio ya kuwa tajiri bila kufanya kazi ngumu, ina maana ndo tu umemjibu kwamba hatoi matarajio hayo kabisa. Yaani hakuna nafasi kwamba anaweza hata akakutana na Bill Gates, akakutana hata na mzee na hela yake, akambless tu akakuwa na pesa.
Hiyo matarajio iko ndoto.
Mm.
Watajiri wote wanaokuwa hapa duniani walitumika sana ili waweze kutajirika.
Mhm.
Hakuna mtu ambaye nimekuta iko na sifa ya kusema mimi nimekuta tu bose fulani amenigawia pesa nimekuwa tajiri.
Mm.
Kuna wengine wamerithi mali ya wazazi wao. Umezaliwa ndani ya familia ambayo ni wabilionia, uko na hiyo chance.
Mhm.
Sasa wewe ambao unatarajia kukuwa bilionia, jiulize umetoka wapi?
Mimi nimetoka wapi ili nitarajie kukuwa bilionia kwa mwaka moja?
Kukuwa bilionea kwa mwaka mmoja.
Utakuwa umefanya calculation gani hapa Marekani?
Okay.
Tena kumbuka, mzungu ni mtu ambaye anapanga maisha ya mwingine, wanapanga maisha ya sisi wageni hapa.
Mhm.
Wanajua huyu mtu rate ya kazi hapa Ohio mwisho ni dola 22, kuna wa 23 na 4 au ni wachache, ila najua 22 ndiyo rate kushuka.
Mm. Okay.
Sasa wakishapanga hiyo rate, wanajua nyumba ya Ohio, kwani sio mtu landlord ndiye anapanga nyumba bei, ni government.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna wale wabilionia walishasikilizana na government, mmoja akipandisha na mwingine na anapandisha, na utajua walisikilizana siku gani, wanakutana na wapi.
Government. Na mwingine anapandisha.
Unaweka umeme, unaweka gas, unaweka insurance, unaweka kamata hiyo budget yote. Nikwambia ukifanya budget vizuri utajua kwa mwaka nitabakiana pesa ngapi. Tena kumbuka sisi wa Afrika tuna jukumu za wandugu zetu tulioacha huko. Hatutakubali wapate shida tushindwe kuwasaidia.
Tushinde kuwasaidia.
Hiyo yote inakuwa sasa ndani ya maimprévus zinaweza jitokeza.
Kwa hiyo nafikiri watu wengi wanalalamika kwamba hawafanikiwi ndani ya Marekani ni kwa sababu hawajui kufanya economy yao, budget ya kumanage pesa yao.
Ndio hiyo iko parmi ya watu kutofanikiwa, kwani kama hukuweza kufanya budget ya maisha ni sherti utaanguka ndani ya madéficit saa yoyote, kwani unapokea pesa unaitumia kiolela.
Mm.
Unaweza pata kama dola 1,000 nyuma ya wiki 2 yote. Kwa mfano unatumia marafiki, ni mzuri kusaidia marafiki, lakini ujiulize 1,000 ingine inabaki baada ya wiki 2, kwani Marekani ni fasi hakuna macommission.
Mm.
Kusema mitatembea jioni, mitalogota dola 20, ndakutana rafiki atanipatia dola 100, na waza iko kazi ziko raha.
Utapata hela. Mm.
Hakuna mtu mwanapo anapatia mwenzake kabisa kama kalanga kamata dola 200 za bure, haiko Marekani.
Hapana, hapana.
Kumbe tukizingatia bajeti zetu tutajua kwa mwezi mimi natumikia pesa ngapi, nitatumizia ngapi kwa hizi bill.
Mhm.
Hiyo yote tunapasha kuizingatia. Maisha ya uzembe, wazungu wameendelea, kwani wanajua kutumika, kufanya kazi ni wanajua tumika na bidii.
Kwa nguvu. Mm. Hawalei mikono
Kuna hawalie mikono. Fika kwa McDonald bwana Mkali Top Show, angalia namna gani mtu asubuhi watu wanavyopambana, angalia anatumikia ngapi kwa saa.
watu wanavyopambana
Alafu sisi tunapata hata kazi tu ile ya polepole hivi, unapata dola 18 na unasema no, mimi nachoka.
ya kawaida, labda hata kukunja kunja maboksi tu
Wende kwa McDonald utaangalia, kama hukuzoea utakimbia.
au wakafanye kazi restaurant hapo waone mziki.
Uende kwa restaurant yoyote utaona muziki, jasho na katika huko nakata hii bira hii, dakika moja umemaliza, sijue karibu beseni moja umeshamaliza ikatakata kwa haraka.
Dishwasher anawaua watu sana. Mm.
Nuke kuna makazi hapa zinavunja, sisi turizike.
Nina swali la mwisho ambalo nataka niulize. Madhara ya mtu kutokufanya kazi hapa Marekani, kwa sababu tunazungumzia pia kufanya kazi kwa bidii, madhara yake yako vipi sasa kama mtu anakuwa mzembe, hataki kufanya kazi, ndio kaendekeza ulevi, eh? Yeye ndo anakuwa haendi kazi kila siku, ana call off, eh? Anafikia mwisho wa siku anafukuzwa kazi. Madhara yake yanakuwaje ndani ya mji huu?
Asante Mkali Top Show.
Mm.
Madhara ya mtu kutofaa kazi iko mingi. Ya kwanza, hapa hakuna mtu ambaye anakutumia bili ya nyumba kusema Mkali John utalipa tarehe fulani. Wakati unafika kunakuwa mkataba ambayo unafanya na wenye nyumba na walandlord.
Mm. Mhm.
Wanakwambia sisi mwisho ya kulipa ni tarehe 2, saa zingine tunakupatia tunaongeza siku 2 za neema, ndio tarehe 4.
Mm.
Tarehe 5, tarehe 4 kipita tarehe 5 wataongeza faida, panaita fine, utaongeza pesa banakuchaji.
Okay. Mhm.
Tarehe 6 wanaongeza, wakishaongeza mara pili wanasema inakuwa mara pili, na hiyo 100 ambayo angeliongeza ya faida hakuiweka, inaonekana huyu atatusumbua. Hawatakusemesha kitu, wanaenda kwa koti, wanakupatia kitu ambao wanaita eviction.
Mhm.
Eviction ni maana wewe umeshindwa kulipa deni ya nyumba ya Marekani, wanataka sasa huyo jaji wa huko kwa koti awasaidie kukutoa ndani ya nyumba yao. Eviction ni kukutoa ndani ya, hapana kukulipisha.
Na hiyo itakuaffect kinamna gani?
Na hiyo itakuaffect kwani Mkali John, kama unapata eviction Unakuwa na hiyo wa kusema mkalimani halipake nyumba. Marekani kokote utakapoenda hakuna mtu yeyote atakupangisha nyumba. Unaweza pata nyumba kwa jina ya mtu mwingine ama mke wako sasa ndiye anageuka kichwa, kwani wewe umeshaharibisha wasifu wako, umeharibisha jina lako. Ama unaanza ipatia kwa jina ya mtoto, si unaona heshima yako kwanza inapunguka. Huko baba, lakini hauna uwezo wa kukamata nyumba Marekani, kwani haukulipa kwa wakati.
Kwa hiyo unataka kutuambia nini sisi Waafrika wengine, baadhi ya Waafrika wengine ambao tunakuwaga na zile akili za kusema kwamba sitalipa wanipeleke popote wanapotaka?
Hiyo unaharibu kwanza, hiyo itakuwa inaharibu maisha yako yote ya kuishi kwanza hapa Marekani. Baada ya hapo ya hiyo eviction, wewe kamata, umeshindwa enda kazi, mkiwanja utakuwa unafanya nini? Utaenda omba nisaidie na $1, na hiyo $1 itanunua hiyo pombe ya bei chini hiyo ambayo kabisa utafanana tu kama vile mtu mwanashinda mkiwanja, kwani hautakunya, utakunya nini? Soda. Kama mtu hafanye kazi, anapangilia tu vitu ambavyo havitamsaidia kimaisha. Pia nakumbusha watazamaji wetu na watu wote wa Marekani ya kwamba tutakuwa na concert ya pasta akiwa tena dada yetu kwa majina wanamuita Esther Maombi.
Ndio.
Concert hiyo itakuwa hapa kwetu Columbus, na ata launch album yake ya mpya ambayo titre yake Maombi ni Funguo.
Ndio.
Muje wengi, kuambiliwa kuna ongo, mtabarikiwa sana.
Ningependa uwasalimie watu wawili au watatu au kuwa shout out wapendwa wako.
Asante kwa kweli, bila kusahau na msalimu rafiki yangu sana kwa jina ya Rams pamoja na familia yake yote, bila kumsahau Papa Rafael Biankuba, nisipomsahau pia mzee Papa Vena, marafiki wote ambao wananipenda na ambao wanatazama kipindi hiki, bila kusahau wale wote ambao wananisapoti kwa kazi ya kutumika, kazi ya tax return kwangu, wote na wasalimu. Asante.
Mtazamaji wa Mkali Talk Show, naomba uendelee kuzungumza na sisi kwenye sehemu ya comment. Mazungumzo kama haya na debate kama hizi zina uwezo wa kukusaidia si tu kwamba unaishi Marekani, hata kama ukiwa unaishi Canada, Australia, Ulaya, sehemu yoyote ambako ni nje ya Afrika, unaweza ukachukua vile baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia au vitakuwash up your brain na kufanya maisha yaende kawaida. Ukiishi kwenye mji wa watu ni vizuri kuzingatia sheria na kuzifuatilia vizuri. Sijui kama Mr. Kubuya una chochote cha kuongezea kuhusiana na mjadala huu wa leo.
Ya, Bwana Mkali Talk Show, nafurahi sana kwa mjadala wa leo. Mambo ni mengi, kwa vipindi vinavyokuwa mbele tuko na mambo ya muhimu. Watu wa contact wafate video hizi, wapate muda wa kutuuliza tuna tatizo ya kitu fulani na kitu fulani. Na mbele ya kuendelea, Developeri lendi naisha, kama uko na ndugu Afrika, kumbuka kumwambia ndugu yangu uende ku Cyber Cafe, fanya application, bahati na kujaka kwa miguu, mwambie wa ndugu zetu wote wenye kwa Afrika wajaze DV Lottery. Kama uko na familia ya watu 50, mnaweza pita hata 10 hata 5, inasaidia, itafika huku tunakuwa wengi, inakusaidia kusaidia familia yenye iko Afrika. Mahabari za mzuri zote mfate mavideo hizi, tutaanza watumia mahabari za mzuri, vitu gani vitawasaidia kwa haraka, ili tuone ya kwamba sisi wa Afrika tunaungana na tunaendelea vizuri.
Ndugu mtazamaji, nafikiri kuna siku maalum tutakuwa nayo ya kukuexplain jinsi gani au kukuelezea njia zipi za kupata hiyo lottery au kuishinda hiyo lottery green card, na pia ni mtu ambaye ana experience ya kukushauri au ya kukuadvise jinsi ya kumdeclare au kumdeclare au kumfanyia reunification mtu yoyote au ndugu yako yeyote uliyemwacha nyumbani Afrika. Na kuna vitu vingi sana anavijua. Cha kufanya ni wewe kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, like and comment. Bonyeza alama ya kengele hapo ili kila siku tunapo upload video uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
na kuzipeleka kwa ndugu, jamaa na marafiki. Sina mengi ya kusema kwa siku ya leo, nasema asante sana. Ulikuwa na mimi Mkali John kama the host. Tukutane next time panako majaliwa. See you.
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.